A very good morning, our viewers. Hope you are all doing great. Welcome to Kings TV, and this is Morning Zoo Show, your favorite morning show where you get to meet different faces each morning just to inform and update you on what happened, what's happening, and what is expected to happen. Not just that, but you're also here to dig deep and to tell you what's going on, talking about our economy, social life, political status, and also in sports. And don't forget to follow us on our social media platforms at Facebook Kings TV, YouTube Kings Fraternity, and TikTok Kings TV underscore 13. And remember, the best way to get to know what's happening around the world, in your country, your county, and also in your neighborhood is just to read the newspaper. And that's why we got you here each morning to tell you what's going on. And today being 28th of April 2025, I'm much humbled to be your host. My name is Bichi Zawar, and not just that, I'm also much, much privileged to be with my fellow colleagues, and I'd like to give them each time to introduce themselves before we get to start. You're welcome.
Thank you.
Mm.
Yeah, first and foremost, I'm privileged to be here. My name is Mbogo Felix. This is Morning Zoo, and remember, this is where we dive into matters concerning politics. We dive into fashion, entertainment, and even sports. Welcome to Morning Zoo. My name is Mbogo Felix.
Thank you so much. My name is Wambui Nyokabi. As I always tell you, we come here to educate, to keep you alert on what is happening in and outside the country. Yeah.
How's your weekend, guys?
Weekend was nice, fantastic.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tulikuwa church.
Ulikuwa church?
Pangu nilikuwa church.
Ulienda ama uli attend mazishi au kwenda ku attend mazishi?
Tuliambiwa tukae huku tu watch mazishi ya Furaje online.
Mm-hmm.
So tuliwatch online ya Francis.
Okay.
Naacha kusema ni online venye hakukuwa na nini enough ya kuenda.
Tulinyimwa Land Cruisers.
Unajua mahali pako Wakikuyu, mahali pako na chakula
Mm.
Tuliomba government Land Cruisers ikatunyima.
wakosekanangi.
Tungeenda in fact.
But ni speaker tu ndo alipewa hiyo chance ya kwenda.
Yeah.
Na president.
Yeah. So our condolence.
May he rest in peace.
Yeah. Aeke roho yake pema peponi. Yes, and today as we look on the magazines of today, I have the Standards.
And I have the Daily Nation.
I have Taifa Leo and People's Daily.
Mm-hmm. So guys, on the Standards, maneno ambayo imetiliwa mkazo ni UDA's tax evasion. Hii ni story ya kusema venye watu wa UDA hawalipi tax, and it's said by Malala.
Cleophas Malala.
Mm-hmm.
I remember once he was a member in UDA.
Mm.
Right now anajaribu kuexpose the government because pia yeye aliexposiwa akiambiwa he was a thief.
But that is how a leader should be. Nikiona kitu mbaya inafanyika kwa government, nakuja nawaambia.
Why until ile wakati yenye umeexposiwa wewe ni mwizi ndo unakuja kuambia?
Nakuja na expose. But let me tell you one thing, kuandika script, utaamka asubuhi umalize kuandika hiyo script na siku moja.
It's not all about the script. It's not all about the script.
But ni kitu imekuwa ikihappen before, ako anasema not until amejipata pabaya ndo anaona aseme hizi vitu na evasion tax.
Unajua saa hizi kwa serikali yenye tuko nayo, ukiwa kwa serikali then uanze kuambia kitu mbaya, utarushwa nje.
Mm-hmm. But bado ako ndani, right? Bado ako ndani.
Cleophas Malala alitoka kwa UDA. He's not a member.
But alikuwa akisema haya kama amevaa nini, attires za UDA.
But bado amefanya kazi poa. Mimi, he's my friend.
Ni kuandika kwa kuandika ya script, he is your friend.
Anyway,
Ndio ameandika script mzuri. Okay, here inasemekana Animals Farm, among the issues that continue to draw criticism of President Ruto's administration, the burden of taxes stand out. Therefore, it comes as a great surprise when a former high-ranking official from the president's party revealed that the party is involved in tax evasion. Hawapei hata hizo pay taxes za hizo house levy, and you see like hii ni burden, hao ndo wanafaa kuwa wanalipa na sisi wanatufinyilia tulipe.
It's very sad Kuona sisi wanatuitisha tax and yet wao tax yao walipi.
Imagine, hao ndo wakubwa, they are the leaders, they should be leaders, ndo wanafaa kuwa front.
In fact, Cleophas Malala did a good job because hakuna venye government yenyewe hailipi tax, hailipi hadi wenye wako ndani tax, and yet sisi mwananchi wa kawaida hapa nje tunateseka tukikatwa hii tax.
You see? Mnakatwa kukatwa.
Na mambo za kunasemekana hadi mambo za SHA hawalipi tax, and yet sisi wanataka tulipe.
Exactly.
Na ukumbuke pia, I heard that ukienda ukiwa MP, ukienda kwa bunge, unalipa, unapeangwa pesa za fuel according to kilometers zenye utatoka kwako hadi bunge, utapatiwa hizo pesa hivyo each day.
Each day.
Na ujue zenye utalipwa hiyo siku ni different na end month salary.
These people huwa wanaishi maisha mzuri sana because hadi nyumba wanapatiwa, eh?
Nyumba, gari.
Tumeambiwa hii story.
They live a very good life.
Inapatikana hapa page 4 and page 4, 5 and 6.
Alright. Ndani ya Taifa Leo wameandika hapa usicheze na WhatsApp. Ina maana wanaelezea hapa, katika siku za hivi karibuni kuna ongezeko la kesi zinazowasilishwa mahakamani kuhusu matumizi mabaya ya mtandao maarufu wa WhatsApp, ambapo washtakiwa wanapigwa faini hadi ya shilingi milioni 10 au hata kifungo cha miaka 10 jela au adhabu zote mbili kwa pamoja. WhatsApp imeleta shida. Wanasema baadhi ya hatia zinazo changia wengi ni pamoja na matusi, uzushi na usambazaji wa picha za uchi.
On the Daily Nation, I can see 5 billion shillings a day debt stress for Ruto. Naona picha za president watatu, Mwai Kibaki, the late Mwai Kibaki. I can see the former president Uhuru Kenyatta na William Ruto. And hapo hivyo kwa Mwai Kibaki niliona yeye aliacha debt ya 1.9 trillion. Uhuru Kenyatta akakopa 8.6 trillion. Then kuna huyu Kasongo, president wenyu. Kuna huyu president wenyu 11 trillion.
In 2.5 years.
Oh.
Na venye I remember alikuwa anashinda akinini campaign, alikuwa anashinda akisema venye Uhuru Kenyatta ameacha deni kubwa na ndo anataka kulipa.
Yeah, alikuwa anaharibu pesa.
Unalipa aje na hata miaka haijafika 3 uko na 11 trillion?
And yet bado alikuwa China, inasemekana sijui kuna railway anataka ijengwe, alikopa pesa ijengwe hadi iende Malaba.
So like tutaangalia railway, mambo ya railway na barabara ni mbaya, tumevuka hadi kwa railway. Tumeacha health inakuwa mbaya.
Na bado SHA ni mbaya.
Yeah, exactly.
And now Kenya is expected to in a cut of 5 billion per day kulipa the deni. 5 billion per day. Ukiangalia that's a lot of money.
Sana.
5 billion per day.
Sasa kama ndo wameenda kukopa, hiyo 5 million itatoka wapi?
Hiyo 5 billion ni tax ya mwananchi wa kawaida, and yet yeye alipia chama yake ya UDA.
Ati hapa hivi ni wanasema Kenya will this year pay 1.8 trillion, over half of the country's budget, to its creditors, highlighting the growing burden of debt that has spiraled to 11 trillion.
Yeah.
With debts maturing, a public hostile to new taxes and a looming International Monetary Fund IMF program. President William Ruto walks on an economic tightrope that could define his presidency. Hii tutapata pale hivyo page 4.
Okay.
In the People's Day, CBC crisis overlaps shortage. Ina maana wale wanafunzi wa CBC hawapati ile nafasi ya kuingia kwenye lab kufanya zile matitration. Wengine hadi wanasikianga kuna lab, hawajui hiyo ni nini. They have never entered the lab.
Sasa like government inaangalia mambo ya reli na bado wanafunzi wenye wanafaa kuwa wanapewa skills hawapati hata ile time ya kupata hizo skills.
Kuna wana Report says that lack of cash, disparities in teachers distribution, infrastructure deficit and regional inequalities as handles implementation of education curriculum. You see, even the infrastructure and the hii mambo ya walimu bado inachangia sana the CBC crisis of shortage of labs.
Talking about school, leo ndo wanafunzi wanarudi shule, si ndio? And tunaambiwa hapa kwa the standards page 2. Back to school financial train cast shadow as a new term starts. Na wazazi wameshapewa onyo, wameshapewa notice. Tunaambiwa Elfas Luvaso, Malava High School principal, ameambia wazazi wapay fee kwa sababu as long as mwanafunzi ataingia shule bila pesa atarudishwa nyumbani.
Sasa wanataka tuende wapi? Wanataka wazazi waende wapi sasa?
It's very painful. Hakuna pesa, economy iko mbaya, wazazi wanasuffer kununua new books, new uniforms and everything, na bado shule iko haina pesa.
Inahitaji ile pesa.
So
The government still, ujue pia hapa the government inaingilia ndani because at some point pia hawa walimu pia wao wanahitaji kulipa ile SHA,
Sasa
yeah.
wanahitaji kulipa mahitaji yao, wanahitaji kukidhi mahitaji yao. So the government still kuna mahali it's failing.
Na pia ukumbuke hao walimu ni juu wanapeangwa transfer, ukumbuke hawaishi hapo hivyo around shule.
Kabisa. And they're really struggling. Unajua ukiwa shule huwezi shinda umefukuza fukuza wanafunzi. Lazima wana struggle, tunaambiwa wana struggle sahii ndo wanafunzi waweze kupata education.
Unajua pia walimu si kutaka wanataka, ni vitu zimekosekana shule. Huwezi kuja kukalisha mtoto shule, hakuna kitu ya kupika hiyo shule.
True.
Haiwezi.
So even the government is failing us.
Haiwezi kukuja akae njaa.
Sasa hapa hivi naona the term which begins on April 28 will run for 14 weeks until August date 1. According to the 2025 academic terms dates, learners will break for half term for 5 days from June 25 to June 29. Then watafunga school will close in August for 3 weeks from August 4 to August 22 when learners will return for the third term.
Okay. We wish them all the best, all the best lucks.
Unaona hivyo venye wanapanga hadi siku ya kufunga kalenda yao ya kufunga na kufungua. Hivyo ndo wangepanga watu wazazi watoto wakirudi shule kama hawana pesa, wacha tuwape kiwango hii before wapate pesa na wawape time ya kulipa hizo school fees.
Kabisa.
True.
But the government, we hata tu hatuna maneno.
Mhm.
Hapa page, hapo kwa tunaambiwa page 3, betting sector takes action to curb addiction with new rules.
Mhm.
Betting imekuwa addictive hapa Kenya.
Unajua siku hizi unaona kila kila mahali ukifungulia tuma 100, tuma 100 Frida Kahiga, umeshindwa na Beatrice Award, ongeza 500.
Ongeza 500.
Ah, Beatrice amekuja amekushinda ametuma 450.
Ni kutengeneza pesa.
Ni pressure. Unajua guy.
Unatengeneza pesa aje? Na unajua that thing is very very addictive.
Exactly. Unajua mtu ataenda akope maybe mahali ka 100, 100,000, akuje acheze game.
Mhm.
Ndio maana mnaambiwa it's not for person under the age of 18.
Mhm.
Play responsibly.
Ah, ah, but unajua pia mimi nikiwa na hapo 100, niko na 100 peke yake hapo hivyo fuliza ya 100. Then nasikia ati ukituma 100 utapata 500K.
Utapata ama 10,000.
Unadhani hautajaribu na hauna pesa?
Play responsibly. Play responsibly.
Kuna watu wenye wako huko mashambani hawajui hizo responsibly.
Wewe umetuma hiyo 100, umeona imekuliwa, usitume ingine.
Ni kama unafanyanga hivyo, tutakuchunguza.
Hapana, unaambiwa hiyo 100 kuna mwenye amekushinda na 20 bob. Ongeza 40 umshinde upate hiyo pesa.
I remember kuna beshte yangu alicheza na 6000 a day na nilikuwa nimemuombanga punch akaniambia hana.
Utatafuta. Ana.
Hana.
So jioni alikuwa like, ai Christine, heri ningekupatia ile hata hizo zote nikupatie tu uende ufanye nazo zote.
But ikifikia mtu anatuma 6000 a day.
Sasa unajua alikuwa anadanganywa hivi, akaanza na 900. Akaanza kuambiwa, Beatrice Award amekushinda, ametuma 1500, ndio huyo. Ongezea, tuma 2K umshinde, anatuma 2K.
But Felix, acha nikwambie, the moment utaanza kubet, utakuwa too addicted the same way hao watu wamekuwa addicted.
Zikaenda tu hivyo 6K. Mhm.
Juu ni kitu unafanya within pole pole tu hivyo hivyo unajikuta umekuwa addicted.
Lakini kuna za ukweli.
Lakini si
Kuna zenye ushaipewa unasema ni ukweli.
Kuna za ukweli.
By the way, kuna za ukweli juu hatuwezi sema zote ni mbaya.
Ni venye.
Kuna zenye watu hadi wamesaidika nazo, but watu wamekosea ni kukuja kudanganyana. Unapata hadi kuna mtu ameajiriwa kwa na local nini media station, pesa zenye atapata zenye atapata akisema tuma 100 tuma 100, hiyo ndo mshahara yake.
Bloggers.
Ukitumiwa tu 100, pea kampuni 50 bob, wewe unaenda na 50.
Ai. Kwani ni hasara?
Unaenda na 50%, unaachia kampuni 50%.
Kai. But it's business. Hadi wao pia lazima wapate benefit.
But tulisema corruption iko kila mahali
Na Mungu alijua kutakuwa na watu kama hawa.
na pia sisi journalist lazima tukule, lazima tupeleke watoto shule.
Kwa hivyo hadi wewe unafanyanga hivyo, Kuleta.
Mimi So kuishi Kenya lazima ukuwe mjanja.
Ah, okay. I know our audiences wanajua sisi hatunanga hizo vitu.
We don't have.
We don't have those things.
Na kama itakuwa haiwezi kuwa ile ya ujanja.
Lakini pia kampuni ya Kings TV inajitegemea.
But tukipata pesa pia tutaleta tu.
We got money. We got money.
On page 4, ilikuwa ile story ya Ruto faces 5 billion a day debt headache. Nimeona sasa kutoka leo Kenya itakuwa ikituma 5.1 billion to debts that will also happen tomorrow, the next day and the day after that. Watakuwa wakilipa 5.1 every day kulipa deni 5.1 billion.
Imagine 5.1 billion a day.
Mi hadi nasemanga hizo pesa si utafute wananchi wa kawaida uwape 500 500K waweke biashara, then utafute tax mzuri.
Okay, it's okay, but imagine tunafaa kulipa hiyo na dawa zimekuwa zilistick kwa store na 4 point.
Hiyo ni maoni yako.
Sasa hiyo like 1 billion itatokea wapi ndo tupeane? Na dawa zenyewe zilishindikana kutoka kwa store.
Let's give His Excellency time basi. Tuone vile atatupeleka.
Wacha nisome vitu ziko hapa hivi. When Mwai Kibaki completed his last term in 2013, the country owed 1.894 trillion, which at the time equated to 51.7% of Kenya's gross domestic product. The monetary value of goods and services produced with Kenya's borders. Kibaki borrowed modestly, channeling funds in the roads like the Thika Superhighway, which jolted rural economies. Daily debt servicing averaged 400 million, and it was manageable. Enter Uhuru Kenyatta. Through his decade in power, Kenya borrowed 6.7 trillion, nearly five times Kibaki's total. By 2022, daily debt servicing had soared to 2.1 billion. President Ruto's administration, grappling with a weakening shillings and inherited burdens, now has to fork out an average of 3 billion daily. Defaulting such debt would throw Kenya into the abyss. Mi nasema, on my opinion, mbona ukikuwa president, just make sure ile debt umekopa umeacha umelipa kuliko kuwekelea mtu nini vitu zenye si hata amekopa, haujui hizo pesa zilienda wapi.
And the worst part, yeye mwenyewe ndiye alisema ata make sure Kenya haiwezi isikope deni.
Saizi imefika 11 point.
Sasa kama hiyo ya Mwai Kibaki itaitishwa nani?
But hata hiyo ya Mwai Kibaki at least ya kuacha mingi. 1.894 trillion
But lazima ipande juu hakuna
And yet Kenya
juu hailipwi.
venye nalipwa ya.
Yet Kenya is set to receive a loan of 97 billion shillings from World Bank before the end of June 2025.
Na State House ilirenovatiwa na pesa ngapi? Juzi juzi tu.
Pesa za
But
Na bado mnakopa.
Wakenya.
kukopa si shida. Shida ni hizo pesa zinaenda wapi?
Lipa.
Zinafanya nini?
Hakuna vitu tunaona, hakuna maendeleo tunaona katika nchi yetu. Bado watu wana complain kuhusu SHA.
Yeah. Okay, talking about Ruto, tunaambiwa page 6 hapa, UDA has ghost workers on state payroll. Former SG Malala says. We ameamua kuzitoa.
Na hataki mchezo.
Amesema 197 workers au ni registered workers. But kukiwa na any tunaambiwa kukiwa na anything inafaa, any staff meeting, 40 ndo wana attend. Na unajua obvious au wenye wamebaki wakilipwa pesa wanalipwa wote. And the worst part of it, bado hawalipi tax. So terrible.
And yet sisi wanategemea tuwalipe. Sisi wanatukata mshahara yetu. Wanatukata mshahara.
Unakata mshahara.
Na yet hauna mshahara ya 100 na huna, unakatwa yote.
Back to Wamunyoro, Nyeri. Former Deputy President Rigathi Gachagua at PCEA Mwiki. Immediately after we left the place, when I informed the president about it, he sounded amused and unbothered. He used to tell me that the launching of projects was a political activity and not all political promises must be fulfilled, said Mr.
Yes.
Gachagua.
Yes.
He described President Ruto as a cunning politician who will go to any length to achieve that what he wants. Speaking at the 25th anniversary at St. Louis Igwamiti Catholic Church in Nyandarua County, Mr. Gachagua said he takes the blame for misleading Kenyans about the suitability of President Ruto during the campaigns. Maneno yake, "I accept and admit that I erred, but I was mislead. He fooled me. If he could fool bishops, what about a person like Rigathi Gachagua? I regret and apologize for what I did and said about former President Uhuru Kenyatta."
Huyu mtu ako na machungu pia. Mbona hizi maneno unatuambia hukusema ukiwa serikalini?
Amerudi.
This friend of mine, he was fooled.
Ndo naona ziko na impact.
He was fooled what? Unadanganywa wewe ni mtoto.
Unajua mtu ajuangi ukifuliwa.
The same same thing umesema kuhusu betting. Wewe ni mtu mkubwa.
True.
Si hata yeye ni mtu mkubwa. Mbona hakutuambia hizi maneno akiwa kwa serikali?
Wewe tuseme you are in Kings TV and yet there is some things which are not going good when you are there. Wewe unaweza sema?
I know you will do everything to defend him.
No. No, wewe unaweza sema ukiwa huku kuna makosa inafanyika and you are there. Unaweza sema?
Of course sitasema, sitaambia watu, but I'll come niambie management kuna makosa hapa.
Very good, very good. Very good. Very no, no.
But the management is the one who's telling you to do this.
Ukienda kuambia management itakutoa kazi.
Wacha kuna mahali pengine Felix, kuna vitu zingine Felix unafanya kwa sababu ya your own benefit.
The same case to Gachagua.
How you don't care about the citizens, so, we haujali kuhusu Kenyans wako aje huko
And that's the problem.
That's why Gachagua is apologizing.
nje. Apologizing what? Apology ita
That's why Gachagua is apologizing that he was fooled and he didn't know.
Na hiyo ndo shida.
he was fooled. Yeye ni mtoto.
You see, this guy is fooling even bishops. Watu wa Mungu. This person is a genius. You see?
Sasa nyamaze.
Bishop. Bishop.
Na hiyo ndo makosa yenye leaders wetu wanafanya. Juu ukiona Malala sasa ndio anasema like venye kuna ghost workers, kuna watu wa pay tax sahi.
Wacha nikwambie. Unaona kama Rigathi Gachagua angekuwa bado deputy president, hakuna kitu angesema kuhusu hii serikali.
Hakuna ya.
Hakuna.
But venye ametoka ameimpeachiwa, that's the time anakuja kutuambia sijui I was fooled.
Yes.
You was fooled what? Wewe ni mtu umesoma.
Yes.
Si umesoma?
Ah, hajasoma.
Hata kama hajasoma, ni nini imetuma akuwe hapo? Ni nini imetuma akuwe politician? You are supposed to have that knowledge.
He is not read.
But unajua like ukiangalia Kenya, si politicians ama si leaders wote wameenda shule.
Uko na hiyo knowledge ya kukua leadership.
Well, Christine can never be a politician.
But kufika hapo inaonyeshana ako na wisdom.
You can never be a politician.
I can't be a politician, but still I have to speak for my people.
You know, being a politician, you need high IQ. This is IQ. You
IQ
That's not IQ,
need
ya nini?
no. I
IQ ya
IQ.
can't, impossible.
nini?
Because lazima ucheze na akili za watu.
You know it's very ironical ukisema ukikosa kutetea watu wa betting, but pia unatetea Rigathi Gachagua.
No, simtetei.
Rigathi Gachagua na watu wenye wana bet ni the same people.
Simtetei. You must be the same case hadi watu wa betting.
Acha tutoke hiyo story.
Ana clout chase.
Hapa juu.
Let me say ana clout chase.
Hapa juu lazima ukue very sharp.
Hakuna.
Lazima ucheze na akili za watu ndio upate chenye unataka.
Hakuna. Stop misleading people, and we say that we don't have to have a confused opposition and pia tukuwe na ruthless government.
No, impossible.
Mr. Rigathi hufanyi vizuri.
But that's
Well, he is not.
Tuambie ukweli, politics
Kenya. That's Kenya.
Yes, he is confused, yes, but we are expecting to see some fruits.
hazijafika hii time. Very, very confused. We are expecting what?
Wewe nakuona
Some fruits.
We are to see some fruits of what?
wewe ni kama umelipwa na utasema umelipwa pesa ngapi wewe?
Ah.
Hakuna kutetea mtu hapa. Being a journalist, you are not supposed to side with anyone.
No, you are siding with them.
Hakuna, I'm not siding with anyone.
The same case you are siding with them.
Kwa sababu hadi kukiwa na makosa kwa president, I'm saying them.
Yes. No.
First contingent of 400 officers set to return from Haiti.
You are siding with this side.
Polisi wenye walikuwa Haiti 400 wameanza kurudi Kenya after kumaliza kazi yao.
They are set to return after one year.
After one year.
That is, I think, June.
Si watakufa wote?
No, wako karibu, wamebakisha this month only.
Hawezi kufa wote.
They are coming June.
Wacha tuone ama watakuta.
Wanarudi June.
Unajua siku hizi wanajeshi na mapolice officers wengi saizi wana commit suicide. Nimesikia story kadhaa za polisi wenye wamecommit suicide.
Sana. And that's painful by the government inafaa kuwapea guidance, wanafaa kupewa some motivation speaker, wanafaa kupewa motivation speaker.
Unajua hata kama hiyo ni kazi yako, hata kama ni maadui zako, you are a human being.
Yeah.
Pia kuua mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu na you are not getting any therapy from anyone na upati mtu wa
True.
Exactly.
kukuongelesha, pia hiyo itatuma u commit suicide, inaku affect.
Ina affect mental. Yeah. So back to school, tunaambiwa ministry has made right decision on mathematics.
Yes.
The government decision to estimate mathematics as a compulsory subject in senior school is welcome. So imerudishwa.
Inafaa hivyo
Exactly. Shule haiwezi fanya bila maths. Hata kama exactly.
because everything is mathematics.
Time is math, eating is math, and sleeping is math.
True. Walking is math. Everything is mathematics.
Yeah.
You need mathematics so that you can.
So thanks to the government wamerudisha hiyo kitu, imekuwa mzuri sana. Sasa at least watoto wetu watasoma vizuri.
True.
Yeah.
I can see story ya mwisho tunaona time ni kuisha inaisha. Family fights for 50 acres after selling Kasarani Stadium land. When Amon Matiru and his wife Peris Wambui Matiru bought 344 acres at Kasarani in 1954, they believed they had secured a legacy for their six children. The vision began to crumble in 1980 when the government compulsorily acquired 294 acres of the land for expansion of the Kasarani Sports Center, leaving the family with 50 acres. Kwa hivyo hii government corrupt ijaanza saa hizi.
No.
Unasikia hapa hivi 1954, hiyo ni time ya baba ya Uhuru.
Yes, corruption is all over.
Imagine mkinyang'anya mtu 294 acres mnamwachia 50 acres. What is that? Na wanda unasikia familia ya Kenyatta venye wako na pesa sana na ni kunyang'anya maminya 50 acres.
Ati amebaki na ngapi? Bado ako na mingi.
Hiyo ni kidogo, hiyo ni kidogo. Imagine umenyang'anywa 294 acres, si mngechukua 50 acres mniachie 294.
Exactly.
Hiyo ni pesa zangu nimetumia.
No humanity. Hakuna humanity kwa government.
That is my sweat.
No humanity.
Unajua kwake ataona ni kidogo kwa sababu yeye ndio alinunua.
Yeah.
Kunyang'anywa 294 acres.
It seems like mtu akiingia kwa politics humanity inapotea.
But alikuwa na ka humanity kidogo because kama hakuwa na humanity angebeba yote.
Na wana mnasikia familia hakuna, hakuna, hakuna,
50 akamwachia 50.
It's okay, it's okay.
hakuna.
I think
Mngechukua hizo 50 acres mniachie 294. Hakuna pesa mmenipatia ndo niwapatie hizo. Kwanza ni kuninyang'anya.
Felix tupeleke kwa sports.
Well, Liverpool are Premier League champions for the 20th time in their history.
Mimi hadi nimekasirika.
Liverpool now draw level with arch rivals Manchester United on a record 20 top flight titles. Liverpool wameshinda kikombe. Jana walipiga, I think, Leicester City 5-1 and wakabeba hiyo kikombe. Tottenham Hotspurs 5-1 wakabeba kikombe.
Kombe ni yao, eh?
Pia Kenya kuna sports. I think here there is sports from Kenya. Unajua huyu Kipchoge wetu ameenda namba 6 tena.
Kipchoge ameenda.
Yeah.
But Kipchoge is very old.
Lakini kuna mwenye alishinda hapa wa Kenya bado trophy anaitwa Sebastian Sawe.
Anaitwa nani?
Ni wa Kenya. Namba 2 alikuwa Jacob Kiplimo. Alafu namba 3 Alexander Mutiso Munyao. Ni wa kina kwa kina Alex. Ni wa Kenya.
Kumbe Wakamba wanajua kukimbia.
Wanajua kukimbia sana. Abdi na Nageeye from Netherlands. Hao ni top 4 from the ile marathon. Na Manchester United drew 1-1 with Bournemouth. Chelsea won 1-0.
Unajua Felix is saying that akiangalia director hapa.
Ni kama kuna kitu hapo. Kuna kitu.
Chelsea won 1-0 against Everton. Manchester United drew 1-1 versus Bournemouth yesterday.
Okay, that's all for today. Unaweza toa your final remarks.
Yes, thank you for joining us. Thank you for keeping us company, our viewers. And thank you, Wambui Nyokabi. You are very angry.
Always angry.
You need therapy.
Always.
You need
It's not about therapy. Mimi naongelea audience yangu.
So, meet you tomorrow. My name is Mbogo Felix. Have yourself a lovely day.
Najua Felix Monga ni kama amekuja kwa nini kuongelelea Gachagua hapa. Me, I'm here because of you, our audiences, and thank you so much because of joining us and tuning at Kings TV. My name is Wambui Nyokabi. Until Wednesday.
Okay, till next time, guys, I've been your host, Beatrice Award. Bye.